Tupa mkanda mzima vile ambavyo ulikuwa, nadhani ikawa habari ambayo imetazamwa sana Afrika Mashariki, mkasa ambao ulituelezea. Tumepata nafasi ya kuzungumza na yule binti ambaye ulizungumza kwamba yeye ndio alisababisha matatizo yote ya wewe kuwa na machungu kiasi kile. Ulituambia kwamba uliuza nyumba tatu, uliuza gari kwa sababu yake, ulimsomesha, lakini pia alikunyima mtoto. Yote hayo tumezungumza naye na yeye ameongea ya kwake. Nadhani umeisikia hiyo story, na kama sio kusikia basi umeonyeshwa.
Kwanza vijana nyie ni wafukunyuku sana nyie. Yaani mmemtafuta mpaka mmemuona.
Inabidi tumtafute, wanakwambia kwamba balance story lazima mtafute aliyezungumza, lakini na yule ambaye alitajwa, ambaye alihusishwa humo.
Si kweli. Hata sijui nianzie wapi.
Lakini umeisikia.
Lakini nimeisikia. Unajua mimi sio mtu sana wa mitandao. Ni jamaa zangu walimuona kwa sababu wanamfahamu. Ndio akaniambia bwana, huyu binti nasikia wamempata. Mimi nikashtuka kidogo. Mbona wamempata? Wamempata wapi? Ina maana wa vijana tayari niliongea nao wamefunga safari wameenda mpaka Mbeya. Wasema hapana, wanasema wamemuona, sasa sio wamemuona wapi? Ndio hatujui. Kwa kweli na mimi nimeambiwa kwamba huyo dada kapatikana. Na kweli na nikaonyeshwa kabisa, nikathibitisha ndio yeye.
Huyu hapa. Tumwangalie kabisa watu wajue kwamba, kwa sababu kuna namna fulani watu wakuwa hawaamini kwamba huyu ndiye ama siye. Huyu ndiye ama siye mzee Kibore. Watu wanaona sije kama tunawapiga changa la macho. Huyu ndio mtoto 2000 ambaye amemuumiza mzee Kibore.
Hapana.
Ndio huyu.
Never.
Anateseka.
Ateseke tu mwenyewe anateseka.
Fanya hivyo mzee. Huyu ndio binti mwenyewe ambaye amemuumiza mzee Kibore.
Alikuwa anapiga sana simu. Yaani ananisumbua japokuwa mimi nilikuwa nishamnyokia
Ndio yeye.
Ndio yeye.
bwana tuachane 1 2 3 4, lakini bado alikuwa
Ndio yeye.
Huyu ndio ambaye alikutesa.
Huyu ndio haswa alionitesa mimi na kunifikisha maisha yangu hapa nilipo. Ndio huyu. Lakini mbona namuona kama amebadilika sana.
Amebadilika.
Amebadilika sana.
Amekuwaje?
Kwa kweli wakati niko naye mimi hakuwa hivi ninavyomuona. Amebadilika sana. Sasa sijui huko alikokuwa maisha yake yalikuwaje, lakini amebadilika kweli kweli. Mimi ninaposema sio yeye, watu wanaweza kuwa hawanielewi. Unajua yule binti wakati niko naye, kama jinsi nilivyokuambia, hakuwa anaonyesha tabia yote ya ovyo. Lakini hii tabia aliyoionyesha, haya matukio alionifanyia, mimi kabisa namuona kwamba sio yeye tena. Amekuwa mtu mwingine tofauti kabisa. Hizi tabia, haya mambo alionifanyia mimi sijawahi kuyaona na sikuwahi kuona dalili za aina yoyote za tabia yake ya ovyo. Sikuwahi kuziona. Lakini haya aliyofanya leo anakujaje tena kuniambia bwana sijui yale yameisha, sio turudiane? Hapana. Yaani mimi namtafuta yule binti aliokuwa na tabia zile za awali.
Kwa hiyo hata leo akijirudi huwezi kumpokea.
Sidhani, moyo wangu umeshamkataa kwa haya alionifanyia. Lakini masuala ya mtoto unazungumza kwamba ni mtoto nilifikiri kwamba ni wa kwangu. Mimi nimewahi kuzungumza mara kadhaa. Nasema hivi, yale mambo ya yule mtoto niliacha na kuyakubali kwa wakati ule. Lakini sio kwamba nimeshakuwa na uhakika 100% kwamba yale maneno alioniambia yeye kwamba ni ya kweli. Unajua sasa hivi dunia ni kijiji. Nitakapoona moyo wangu unaniambia kwamba nijaribu kufuatilia nipate uhakika kweli yale maneno alikuwa ananiambia yeye kuhusu yule mtoto kwamba sio ya kwangu kweli, kwa sababu toka anapata ujauzito yule mtoto mimi niko naye toka mwezi wa kwanza niko naye.
Kwa hiyo unataka uanze kufuatilia kama ni wa kwako kweli ama vipi hapa? Unahisi umepigwa changa la macho.
Yani ikifikia kipindi moyo wangu
Ndio ile kaa mbali nami kama dame.
yani kabisa kama Diamond Platnumz alivyosema, kaa mbali na mimi kabisa, kwa sababu najua aliyoyafanya hawezi kukosa kuyarudia tena. Kwa hiyo siwezi.
Anakuambia uking'atwa na nyoka mara moja
Hata ukiguswa na unyasi unashtuka, au uking'atwa na nyoka mara moja, kila wakati unaweza kuwa unafikiria tu kama unataka kung'atwa. Kwa kweli amebadilika sana kitabia huyu binti.
imekuwa mcharuko.
Unajua wakati mimi nimekwenda kule kwao uko Mbeya, yale maneno alikuwa ananieleza kuhusu yule mtoto na yeye mwenyewe kukataa kurudi huku, nilikuwa naona kama siongei naye yeye, nilikuwa naona kama naongea naye mtu tofauti, kwa sababu huyu haya maneno ameyapata wapi? Alafu haya mabadiliko yametokeaje? Unaona, ni mtu ambaye tumeishi naye kwa muda, alikuwa na tabia njema kabisa, lakini haya ananiambia ni mapya. Sasa mimi nilikuwa namtafuta yule msichana ambaye nilikuwa naishi naye Dar es Salaam, wakati kabla hajatoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, ndio nilikuwa natafuta msichana mwenye tabia kama ile, yuko wapi?
Pole msikivu.
Kila nilichokuwa namwambia tulikuwa tunaelewana vizuri kabisa. Ndio maana mimi nikapata hata uwezo wa kuwa namhudumia, sina wasiwasi, akitaka hichi nampa, akitaka hichi nampa, akitaka hichi nampa, nilikuwa sina wasiwasi.
Unadhani kitu gani kilimbadilisha?
Kwa kweli kwa yale aliyozungumza mwenyewe inaonekana kabisa kwamba sidhani, lakini inawezekana wakati niko naye alikuwa anaendelea na mahusiano na huyo mtu wake, kama yupo kweli, kama ndio yule, inaonekana walikuwa wanaendelea na mahusiano yake. Sasa sijui kitu walichokuwa wanazungumza wakati niko naye, mimi ndio sikijui. Nafikiri ni hivyo.
Katika mahojiano ambayo nilifanya naye, moja kati ya kitu ambacho amekikanusha ni kwamba wewe ulisema uliuza nyumba tatu kwa ajili yake, lakini yeye akasema hapana, uliuza nyumba mbili tu, sio tatu. Hiyo nyingine moja labda mwenyewe hajui uliuza kwa sababu ya nini, lakini yeye hiyo moja yeye anazijua hizi mbili.
Ni kweli anaweza akasema hivyo kwa sababu unajua wakati ninauza nyumba ya kwanza kweli sikumshirikisha, na sikumshirikisha kwa sababu nilijua nitakapokuwa nimeuza hii inawezekana ya matatizo yakawa yameisha. Kwa hiyo hakuna haja ya kumshirikisha. Unaona? Kweli nyumba ya kwanza niliuza kwa siri tu, yeye hakujua. Ila hizi nyingine mbili hizi alizijua wakati nauza, kwa sababu nimeuza ile ya kwanza bado matatizo yakawa yanaendelea. Kwa hiyo ndio ikabidi nianze kuuza na hizi zingine zingine mpaka na gari yangu ya kutembelea nikaiuza.
Sio ile ya kwanza kwa hujamwambia.
Ile ya kwanza nilikuwa sijamwambia. Lakini
Ulitaka mwenyewe ufanye kama mwanaume bila kujua.
nitaka nifanye siri asijue ili kwa ajili ya kutatua yale matatizo, lakini matatizo bado yakaendelea.
Moja katika kitu ambacho amezungumza ambacho wazee wengi pia wanakizungumzia ni pale aliposema ya kwamba mzee ulikuwa akiomba shilingi 1000 wewe unaweza ukamtumia 50,000. Akiomba kitu kidogo wewe unamtumia kikubwa. Basi ikampa hofu na mashaka, huyu mzee ana nia gani na mimi? Asije siku akaja akanitoa kafara. Hakuwa na mashaka, ndio maana pia akaona bora achane na wewe kwa sababu alikuwa na wasiwasi.
Sasa niseme kwamba tuseme watu wanataka nini? Yaani watu wanataka nini? Usipomhudumia mtu tabu, ukimhudumia mtu tabu, tufanye lipi? Lakini mimi nilikuwa nachukulia kitu kimoja kwamba unapomuona mtu anakuomba hela ya vocha labda shilingi 2000 3000, manake ina maana hiyo hela yeye hana, si ndio? Na kama hana, manake si kwamba amepungukiwa na vocha tu, inawezekana kama amepungukiwa na vitu vingine zaidi ya vocha. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa zile pesa kwa upendo kabisa, kwa moyo wangu mweupe, kwa kumpa mtu ambaye ninayempenda. Ndio maana alikuwa akiniomba shilingi 3000, sijui vocha imeisha, mimi namtumia shilingi 50,000, namtumia shilingi 40,000, 30,000 hivyo. Ndio ilikuwa kawaida yangu. Lakini mimi nilikuwa nafanya vile kwa upendo.
Hela zinatoka.
Sasa sijui tatizo langu lilikuwa ni nini hasa. Shida ilikuwa nini? Kwamba yeye ndo akafika mahala mpaka kuniogopa, kuniona labda mimi nataka kumtoa kafara.
Anakwambia sijawahi kuishi kwa shida kwa mzee, sijawahi kupata shida. Sasa hii kaa inampa wasiwasi mzee, sije ikawa anatengenezea mazingira. Kwambia sije akanitoa figo.
Sasa namna hiyo inaweza ikafika mahala kuwatia hata watu woga sasa. Maana mtu utakuwa tunajiuliza tufanye nini?
Maana kama unaweza ukamfanyia mambo yote huyo hayo mtu, lakini bado anakuwa na hofu, usipofanya itakuwaje? Hanipendi, ananitesa, hata kama nikitaka kitu kidogo hanipi. Sasa tufanye vipi? Yaani mimi niseme tu na nimhakikishie kama atafika mahala kuona hizi video, najua ataziona, kwamba mimi sikuwa na nia mbaya kwake. Mimi nilikuwa na nia njema tu kwake, na ndio maana nilikuwa nafanya mambo yote yale. Nilikuwa namfanyia mambo yote yale kwa sababu nilikuwa nampenda, ni mwanamke wangu, na hakika nilikuwa na malengo naye. Ndio maana nilikuwa nafanya yote yale. Kama ningekuwa simpendi na kama ningekuwa sina malengo naye, nisingefanya yale yote.
Lakini ulikuwa unampenda, wasiwasi wake au utoto.
Nilikuwa nampenda sana yeye. Sasa sijui ni utoto au vipi, ndio kama hivyo alikuwa na mawazo yake mengine kwenye kichwa kwamba huyu mzee huyu, mbona hizi huduma zimezidi? Sijui.
Wanawake hawaeleweki wanataka nini.
Ndio na mimi nashangaa.
Ukikosa shida,
Ukikosa shida, ukipata naye mtihani.
ukipata naye mtihani,
Shida ni nini?
ukimpa vingi shida, ukimpa kidogo mtihani.
Shida matatizo. Huyu hanijali, mimi ndio maana nahangaika. Mimi sikutaka ahangaike yule.
Wanakwambia wanaume wanaachwa wakiwa hawana, lakini huyu amekuacha kwa sababu unacho.
Sasa hiyo ndio jambo la kushangaza sasa. Hilo ndio jambo la kushangaza. Mtu amekimbia kipato. Kipato mtu amekikimbia. Na mimi nafikiri yule mtoto kukimbia kwake inawezekana kuna vitu alikuwa ameshanusa. Kwa sababu tayari wakati anaondoka kwenda huko, mi tayari vitu vyangu vile vyote nilikuwa nimeshauza. Alikuwa anahisi kabisa sasa huyu mzee anakoendea anaenda kwenye kuchoka. Kwa hiyo mimi hapa nitakuja kubeba mzigo wa moto. Inawezekana. Sitaki kusemea nafsi ya mtu, lakini jinsi inavyoonekana inawezekana kwamba alishaona huyu mzee anakoendea ni kwenye kuchoka huyu. Pamoja na hayo mambo alisema sio aliogopa, alifanya nini, sio kuna nini, lakini inaonekana aliona huyu mzee sasa anaenda kwenye kuchoka, kazi hana. Na vitu vyake vyote kama hizo nyumba kauza na gari kauza. Kuna kitu gani? Ikifikia kuuza hiyo nyumba anaikaa tena, si ndio basi tutaenda kulala wapi? Mimi nafikiri na hicho nacho alikiangalia.
Kaona achape lapa.
Inawezekana. Kabisa.
Umejifunza nini mzee Kibore kwa mahusiano haya ambayo yamekutesa? Kuna kitu chochote ambacho umejifunza?
Nimejifunza kwa kweli, pamoja wanasema kuishi kwingi ni kuona mengi. Pamoja na utu uzima wangu wote niliokuwa nao, lakini haya nilikuwa sijawahi kuyapitia. Sasa nimeyapitia. Alafu alionipitisha kwenye hii njia ni mtoto mdogo.
2000
Ndio amenipitisha kwenye hii njia. Mimi nasema tunatakiwa tuwe makini. Tunatakiwa tuwe makini, ingawa moyo, yani huwa tuseme tutumie kauli gani, moyo huwa hauambiwi sijui penda hapa. Moyo ni wenyewe ndio unachagua. Kama mimi moyo wangu ulimchagua huyo binti, na mimi nikaona kweli ananifaa. Lakini kwenye hali ya kawaida tunapaswa tuwe makini sana kwenye haya mahusiano kabisa. Na naweza nikasema kwamba si kwamba eti hata kama ungekuwa na mtu mzima ingekuwa haliwezi kutokea yotokea. Kuna watu wanafanywa matukio haya na watu wazima wenzao, si ndio? Na kuna baadhi ya watu pengine wamekaa nao watoto mnaita wa 2000, lakini wengine wanakaa nao vizuri, ingawa ni kwa kiasi kidogo sana, ni asilimia chache, lakini watoto wa 2000 kwa kweli maelezo yao ni mazito. Ingawa watoto wa 2000 wamechangamka.
wa moto.
Watoto wa 2000 ni wa moto baba. Ila sasa haya mambo yao haya ndio yana changamoto, lakini watoto wa 2000 ni wa moto.
Kwa wazee wenzio sasa unawaambia nini ambao wako na watoto 2000?
Wawe makini.
Awe makini.
Wanatakiwa wawe makini sana. Siwezi nikamwambia kwamba msiwapende watoto wa 2000 kwa sababu sidhani kama itawezekana. Ila wanatakiwa wawe makini sana. Kwa sababu unaweza ukafanywa mwekezaji kama mimi. Mtu yupo kwako kimwili lakini kiakili hayuko hapo.
Na hivyo hapo anamwaza mwingine.
Yuko sehemu nyingine, unaona eh? Lakini kitu kingine cha kuwaambia ni kuwaambia hawa mabinti kwamba wema huwa haulipwi kwa ubaya. Unapoulipa wema kwa ubaya, Tegemea na wewe kupokea ubaya wakati wowote, kwa sababu kama mimi hili jambo nililifanya kwa moyo wangu kabisa, sikuwa na lengo lingine yote tofauti na kumpenda, lakini yeye akanirudishia ubaya. Sasa hichi sio kitu kizuri, kwa sababu mambo kama haya yanaweza yakasababisha hata kuwaharibia watu wengine ambao watakuwa hawana tabia kama za kwake. Vitu kama hivi vinapokuwa vinaendelea vinaweza kusababisha kuwaharibia na wengine. Sasa sio kitu kizuri hata kidogo.
Cha kumalizia mzee, umepata mashabiki wengi sana Kenya. Moja kati ya comment ambayo nimesoma anakuambia, mzee jitahidi Dameta atakapokuja Kenya basi asimuache mzee Saidi Kibore. Unahitajika Kenya na Dameta wanawapenda sana wa Kenya. Oh, Dameta akikanyaga Kenya basi mzee Kibore naye kule wanakuhitaji. Akwambia huyu mzee mbona handsome tu, huyo binti vipi bwana?
Sasa kama kweli mashabiki wanasema hivyo,